Ah, umefikisha? Weka kwanza hapo.
Nichukue kingine kimeagizwa.
Hiki umeagizwa? Ah, acha basi kwanza. Subiri kwanza utapeleka.
Nimeagizwa lakini.
Sawa, mbona una haraka sana? Wewe acha hapa. Hivi vyote mimi naweza nikavilipia vyote. Kwa na amani. Hem, kaa kidogo hapo.
Nawai.
Unawahi wapi bwana?
Nawai mimi.
Wewe kaa kwanza nisikilize.
Nawai, yaani nipo kazini.
Sawa, naelewa uko kazini. Kuna kitu nataka niongee na wewe. Kwa hiyo naomba kidogo nipe muda wako. Dakika 2 tu unaondoka. Sikiza, njoo basi ukae. Unanisikiliza huku umesimama kweli? Eh? Unaogopa nini?
Nawai kazini.
Kuna kitu mimi nataka nizungumze na wewe.
Zungumza, kusikiliza.
Unajua umekuwa ukiniletea chakula hapa mara kwa mara. Ushawahi kujiuliza labda mimi niko single au nani?
Hapana.
Hujawahi kujiuliza? Kikweli mimi naishi humu, nipo naishi na mke wangu. Ila mke wangu kidogo yani ana mambo mengi sana. Mke wangu hatulii nyumbani. Nalazimika kuagiza chakula kama hivi. Tunaweza kula, lakini kupikiwa chakula kama hivi nyumbani hana muda na mimi. Yeye ni mwenyekiti wa vikoba hivi. Kwa hiyo ana vikoba, yani ana sehemu nyingi, muda wote unakuta yuko hivi hatulii. Kwa hiyo yani muda mwingi sipati yani chakula ambacho nategemea mke wangu anipikie afanye hivi. Lakini mimi nimekuangalia, nikawa nimetulia, nikachekecha akili yangu. Nikaona wewe unaweza ukanifaa.
Mimi?
Ndio.
Hapana.
Kwa nini?
Wewe baki tu na mke wako.
Ningebaki naye lakini sasa nipi muda, si unajua mwanamke anatakiwa mume wako umpe muda sana. Kwa muda mwingi hayupo na mimi, ananijali. Kwa mimi natamani kama siku chakula hiki ambacho unaniletea upike humu ndani.
Hapana. Haiwezekani.
Kwa sasa mimi nahitaji angalau unakuja hata unanipikia hapa, kwa sababu muda mwingi anakuwa na muda wake anamaliza mambo. Kwa hiyo anachelewa hata kuja nyumbani. Sometimes yani nakosa hadi chakula kile ambacho mtu anatakiwa upate kama mtu mke na mume. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani mimi na wewe tunaweza tukakaa alafu ukanisaidia kwa hilo.
Hapana. Naomba tu niende. Nawahi kazini.
Kazini utawahi tu. Kwani kwa siku wewe unapewa shilingi ngapi?
3,000.
3,000. Mimi nitakuwa nakupa zaidi ya hiyo.
Asante, lakini nimesharidhika.
Sawa, umeridhika. Unajua kwenye maisha natakiwa ubadilishe. Sawa, unafanya hiyo kazi unalipwa hiyo pesa, lakini mimi nataka nifanye uwe unapata zaidi ya hiyo. Na kingine pia nadhani wewe na mimi tunaweza tukatengeneza kitu. Sawa? Mimi na uwezo wa kuachana na mke wangu kwa sababu simuelewi. Mwenyekiti wa vikoba, yani kila kitu akija ndani anaongea na simu muda wote. Mara anakusanya michango kwenye WhatsApp. Yani ni mtu ambaye anipi muda. Kwa hiyo unaona kabisa tayari yule ashapoteza yani ile amani mimi na yeye kunijali. Ana mambo mengi. Nipe hiyo nafasi basi nisikilize.
Hapana, labda ungekaa chini naye mkaongea vizuri, angekuelewa.
Kwa basi nisikilize. Siwe kama hivyo.
Hamna, nawahi kazini.
Ehe. Naye mume wangu. Na huyu. Huyu nani?
Au kaniletea chakula.
Eh? Yaani akuletee chakula hadi humu ndani? Wewe dada, hivi unajielewa unaleta chakula ndani kwenye nyumba ya mtu? Na wewe mume wangu.
Sasa chakula atanipea nje. Chakula ameniletea ndani. Shida iko wapi?
Shida ipo mume wangu, ina maana kwani wewe huoni?
Mimi sioni shida yoyote.
Ndio aleta chakula hadi ndani. Kama ni matisa angekaa hapo nje akakuletea, wewe ukatoka nje ukaenda ukachukua. Mbona unafanya mambo hayo mume wangu, mambo ya kitoto kama hayo? Na wewe, haya. Mume wangu unafanya nini? Unafanya nini? Mbona sikuelewi mambo yako?
Nashangaa leo umerudi mapema.
Kwani nazuiliwa muda wa kurudi au napangiwa? Hapa si kwangu.
Najua mke wangu, mimi nikwambie tu ukweli. Nishachoka.
Cha kukuchosha?
Wewe muda wote uko busy na mikoba hivyo nyumbani utulii. Kila siku mimi nakula vyakula vya mama ntilie. Na wewe unaelewa kabisa. Wewe ushawahi kukaa ndani humu ukapika?
Nilikuwa najua tu, unajua mume wangu utaongea hivyo. Watu wanatafuta wanawake kama sisi ambao tulio wapambanaji kama sisi.
Upambanaji gani? Upambanaji gani? Upambanaji kwenye miguu muda wote utulii. Upambanaji kwenye simu. Ukija hapa ndani uko busy na simu muda wote. Nakusanya michango, sijui naambia watu, sijui kesho tufike saa ngapi. We kila siku, kila siku. Ushawahi kupata muda na mimi ukakaa humu ndani tukakaa ukasema mume wangu leo weekend cheza na mwili wangu. Ushawahi?
Hapana, kwa kweli unasikitisha sana mume wangu. Yaani ndio shida yako hiyo. Hiyo tu ndio shida yako mume wangu. Yaani unawaza mapenzi tu. Yaani hakuna kitu kingine unachokiwazia. Kwa hiyo kibinti cha umeketa ndani ndio kingekujali au? Au ndio mambo tena kwanza kugeukana kwa tamantilio ndani. Kwa sikujali mume wangu.
Sasa mume na mke ndani wanavyokaa mapenzi ni nini? Hebu fikiria wewe mwenyewe.
Kwa kweli, hapana, kwa kweli. Leo mume wangu umenihuzunisha sana na umenisikitisha kwa kweli. Kwa hilo swala ulifanya. Na utaniambia vizuri kwa nini umemleta mtoto ndani.
Huyu ananiletea chakula.
Nakwambia utaniambia vizuri kwa nini umemleta ndani.
Kaniletea chakula, usichoelewa ni kipi?
Alafu usifikirie eti kwamba sikuwasikia mlivyokuwa mnaongea, ni kwa zangu hapo nje mimi nawasikiliza ujue. Hey, yani wewe.
Basi kama umesikia unataka kujifunza.
Ndio jibu lako hilo.
Utajua mwenyewe bana, nimeshachoka.
Sawa, nitajua mwenyewe.